Na la kwanza nalotaka kusema, ndugu yangu mgombea ubunge Sikudhani, yeye alitaja mafedha yaliyomiminwa, lakini hakusema yamekuja kufanya kazi gani. Yale mafedha yamepokewa, lakini yamefanya kazi gani? Sasa niseme tu kwamba kwa upande wa maji tumefanya miradi 31 ndani ya wilaya hii, na sasa upatikanaji wa maji umeimarika. Maji yalikuwa yanapatikana kwa asilimia ndogo, lakini sasa tumefikia asilimia 85 ile ambayo tuliambiwa na Chama cha Mapinduzi. Na hii ni kwa Tunduru vijijini, bado kazi inaendelea. Kwa Tunduru mjini hali imeimarika kutoka asilimia 23 iliyokuwepo, sasa tuko asilimia 78, lakini bado kuna miradi inatekelezwa itakayotufikisha kufikia kiwango tulichotumwa na ilani ya uchaguzi. Na natambua maeneo ambayo yana tatizo la maji kidogo ni maeneo ya Masuguru, Mchoteka, Nalasi, Ligunga, Rahaleo, Mbugujali na Majala. Niwahakikishie ndugu zangu na madiwani mnaotoka kwenye maeneo haya kwamba kazi inafanywa pale. Kuna fedha bilioni 3.2 ambayo itakwenda kutekeleza mradi wa kumaliza tatizo la maji kwenye maeneo haya. Tunduru oye! Kwa upande wa sekta ya afya, fedha zilizoletwa zilifanya ukarabati na maboresho kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia tulijenga zahanati 18 na vituo vya afya 5 na nyumba za madaktari 4. Na mipango yetu tunapokwenda mbele ni kuja kujenga tena zahanati 20 na vituo vya afya vingine 5, lakini pia kuendelea kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Kama mlivyosikia, tunakwenda kuanza programu yetu ya bima ya afya kwa wote. Tutaanza kwa majaribio na baadaye tutaingiza watu wote. Na waomba madiwani mtayarishe wananchi kwenye hilo la bima ya afya kwa wote. Kwa upande wa elimu, fedha zilizoletwa tumejenga shule 8 mpya za sekondari na mabweni 15 na madarasa 253. Kwa upande wa elimu ya msingi tumejenga shule mpya 4 na madarasa 170. Tumeyafanya haya huku tukitekeleza sera yetu ya elimu bila malipo mpaka kidato cha 6, papo hapo kuwapa wanafunzi mikopo kwa ajili ya elimu ya juu, vyuo vikuu na kuendelea. Ndugu wananchi, kwenye mikopo ya asilimia 10 mpaka tunasitisha mikopo ile tulikuwa tunatoa milioni 653. Baada ya kufanya marekebisho na kutoa ruhusa mikopo itoke tena, mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni bilioni 1 na milioni 420 zimetoka kama mikopo na ziko kwa wafanya biashara wadogo wadogo ambao wanaendeleza hali ya uchumi. Vile vile kwenye mambo ya umeme wamesema wagombea ubunge hapa, na bahati nzuri mmoja alikuwa meneja wa TANESCO kule Morogoro, lakini amesema vizuri kwamba tumeunga vijiji vyote, tunakwenda kumalizia vitongoji, lakini zaidi ni kwamba tumeweka kituo cha kupokea na kupoza umeme ambacho kitakuwa na megawatts nyingi kama alivyozitaja, 4 zitatumika, 116 akiba. Lakini akiba hii tumeileta makusudi kwa kutambua kwamba tutakuja na program au mpango wa kuweka viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayolimwa huku. Sasa viwanda vile vinahitaji umeme. Lakini vile vile tuko kwenye program ya kufufua viwanda vya kubangua korosho ambavyo vilibinafsishwa sasa havifanyi kazi. Viwanda vile vitahitaji umeme, na kwa hiyo mahitaji ndani ya Tunduru yatazidi, na ndio maana tumeleta umeme wa kutosha uweze kutumika kwa muda mrefu, wawekezaji wakija, viwanda vikija, Tuweze kutumia umeme huo. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu wametaja barabara ambazo zimejengwa kwa kupitia TARURA na TANROADS, lakini nataka niwaambie mipango yetu ni kumalizia barabara za Tunduru Namtumbo na Tunduru Misechela, tuzimalizie kwa kiwango cha lami, lakini vile vile tunakwenda kumalizia barabara ya Mtwara Pachani na Lasi mpaka Tunduru hapa kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, kwa upande mwingine, kwa kutambua kwamba Tunduru kuna wakulima mahiri, tumeamua kuzikuza skimu za umwagiliaji maji. Tunduru hii tulileta matrekta 10 pamoja na mbolea ya ruzuku na pembejeo, lakini zaidi tumekuza skimu za umwagiliaji maji. Kabla kulikuwa na skimu 7 tu za umwagiliaji maji, sasa tumetengeneza skimu 21. Skimu hizi zinakwenda kuwafanya wakulima walime mara mbili kwa mwaka badala ya kusubiri rehema ya Mungu ya mvua ya mara moja kwa mwaka. 21 zinakwenda kutengenezwa ndani ya Tunduru ili wakulima walime. Lakini juhudi hizi zimekwenda kuongeza pia uzalishaji wa mazao ya chakula, vile vile mazao ya biashara. Ndani ya wilaya hii kuna ongezeko la uzalishaji wa mazao ya chakula toka tani 155,944 hadi tani 251,536. Hayo ni mazao ya chakula. Kwa mazao ya biashara tumetoka tani karibu 31 milioni na sasa tuko kwenye tani 42 milioni. Tunduru oye! Pamoja na hayo, ndugu zangu, kama ilivyoonyeshwa kwenye ilani, tunaahidi kujenga soko la kisasa. Tunaahidi kujenga soko la kisasa, maghala matatu ya kuhifadhia mazao na kuongeza skimu nyingine 2 za umwagiliaji maji. Hapo tunapokwenda mbele. Ndugu zangu, kama mnavyojua, kitaifa tuliahidi kuanzisha vituo vya zana za kilimo, ambapo Tunduru ni eneo moja ambapo kituo hiki kitakuwepo. Ndugu zangu wa Tunduru, uwekezaji kama huu tumeufanya pia kwenye sekta ya mifugo, na si wilaya hii peke yake, lakini Tanzania nzima. Tumetoa ruzuku za chanjo kwa mifugo, kuongeza majosho, kujenga malambo na mabwawa, lakini vile vile kuongeza minada na kuboresha mabucha ya kuuzia nyama. Tumefanya kwa Tanzania yote na tumeanza hapa. La kufurahisha, hapa Tunduru kuna vitalu 221 ambavyo vinasubiri kutumiwa na wafugaji. Vyengine vimetumiwa, vyengine bado. Tutaleta wafugaji, wawekezaji watumie vitalu hivi, waongeze ajira Tunduru, lakini pia kukuza uchumi wa wilaya hii. Ndugu zangu, kwa kutambua kwamba kuna adha ya wanyama wa pori kuharibu au kuingilia maeneo ya wakazi kitaifa na hasa kule maeneo ya tarafa ya Nakapanya tutakako kwenda kesho, na tumeanza kufanya taratibu zinaendelea kwenye tarafa ya Lukumbule. Aidha, tumenunua ndege nyuki 5 zile kama zinazopita hapa kupiga picha, lakini hizo ni kubwa zaidi ambazo zitakuwa zinavuma na tembo wakisikia wanarudi walikotoka, hawaji maeneo ya watu. Kwa hiyo juhudi kama hizo zinaendelea kufanywa kwa Tanzania nzima ili kuhifadhi wanyama na kuhifadhi utu wa mtu katika maeneo yao. Tunduru oye! Nimepokea maombi au ombi moja.
Sababu lile la soko nilishalitolea jawabu kwamba tutajenga soko kubwa hapa Tunduru. Ombi la halmashauri. Ombi la halmashauri. Ndugu zangu, kila ninapokaja, kama hawaombi halmashauri wataomba mji mkubwa au miji ipandishwe hadhi au mkoa au wilaya. Sasa haya tunayakusanya yote, baadaye serikali itakaa ichakate na tuone inavyowezekana. Tunduru oye! Madiwani safi, boti safi, kugalauka safi. Sasa ndugu zangu, mimi sina wasiwasi na Tunduru kwamba mnakwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi, lakini uungwana na heshima inatutaka tuje tuombe kura, na ndio maana tumekuja kuomba kura. Alisema mgombea ubunge hapa kwamba kwa mwaka huu mmoja nimeshakuja Tunduru mara mbili na zote nimelala hapa. Sasa mara hii nimekuja kwa unyenyekevu mkubwa kuja kuomba mtushike mkono, muende na sisi, mtupigie kura.